You shall feel like you're the one that prays beyond everyone.
Watu yote. Juu ya nini?
Why?
Juu Mungu anakupatia.
Because God has given you.
Vendredi nikasema hivi.
And on Friday I said that the Bible says that the children of God or servants of God,
Biblia inasema aseme watoto wa Mungu au watumishi wa Mungu, Mungu anawajuaka kwa nini?
the Lord knows them by one sign.
Sinye moja tu ni kusema ni watulivu, ni wanyenyekevu.
It is for them to be humble.
Lakini uko na mtumishi wa Mungu mwenye kiburi, alishajikamata kufasi ya Mungu,
But when you see a servant of God that is proud, they start taking the place of God.
amini ya kwamba ameanguka tayari.
Believe that that person has fallen indeed.
Usimtafutie basi pawili.
Do not look for them in another place.
Juu kiburi ndio Biblia inasema ina make na precede make maanguko.
Because pride, that's what the Bible says, that pride comes before a fall.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu wa kiburi ujue kama yuko anaenda kuanguka.
The moment a person with pride know that they are about to fall.
Na Biblia inasema mtu anaanguka, maanguko yake yanakuwa zaidi sana
And the Bible says that a person that has fallen, that they are falling is beyond
jinsi alikuwa mbele. Juu Biblia inasema mtu akirudia nyuma, kama alikuwa na pepo moja,
where they were before. The Bible says that if a person if they had one demon in them,
ile pepo hairudi yake tu ile nyumba yote.
that demon does not come back on its own.
Inaendaka inasema ile nyumba yangu ilishakuwa wazi.
It says, this is my house, and it is now empty.
Inaendaka inakamata zingine pepo saba za nguvu kuizidia.
It goes and fetches 7 more that are even stronger than it.
Ndio nasema ule mtu hali yake ya kwanza atakuwa tena mtu mbaya zaidi.
Now they say that person, the way they were before, they become worse than they were.
Kama alikuwa mlevi, usharati itamfuata, bwizi itamfuata, uongo itamfuata.
If they were drunkards, and now even fornication follows, and theft follows, and now lies follow.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana ujue kama unamfuata Kristo katika ulimwengu wa giza, unakuwa element dangereux
That is why you should know that if you're following Christ in the realm of darkness, you become a dangerous element
katika ulimwengu wa shetani.
in the realm of the devil.
Shetani anajua ya kwamba mtumishi mwingine akasema hivi, asema wakati unaokoka katika ulimwengu wa giza wa shetani, wanakutaka wanakuandika kwa sehemu anakuwa wanted.
The devil knows that. Another servant here said that when you get saved, in the realm of darkness, they write on you, they say this one is now one.
Wanted ni kusema yake huyu anakuwa make element dangereux
In other words, that one is a dangerous element in the realm of the spirit.
katika ulimwengu wa roho. Wakati unaomba,
Because when you pray,
bachawi wanapigwaka,
witches get beaten.
shetani analumiwaka.
The enemy is beaten.
Jina la Bwana libarikiwe. Hii maombi yako tu nazara wako.
Amen. The prayer that you underlook, when they say, let's pray to God, and you start praying and they start sit down.
Wakati wanakuambia tule tuombe Mungu, wewe onekana unafunga mikono. Japo ile maombi yako unasema tu, katika ulimwengu wa shetani
Yet those prayers that you say, in the realm of the spirit,
kuna kwaka manake kupigwa.
there is a lot of beating going on.
Bachawi walikuwa wanafunga maisha yako, banapigwaka na wanalumia.
Those that were holding on to your life, they are beaten up and they are hurt.
Hautaiona katika macho ya kimwili, lakini Mungu akakufungua macho utaona kwamba wanateseka.
You will not see it with your physical eye, but if the Lord opened your eyes, you shall see that they suffer indeed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukasema siku ya tano hivi, Hezekia kama vile mtumishi wa Mungu, nampenda sana Hezekia.
And we said on Friday that Hezekiah, as a servant of God, I love him so much.
Mungu anamshuhudia matendo makubwa.
The Lord testifies about him.
Na kama unatembea na Mungu, acha nikwambie kwamba kuna vitu utakumbusha Mungu.
And when you walk with the Lord, let me tell you that there are things you shall remind God.
Hata kama wanasema leo utakufa mwa hii mwaka, unaweza arete ile mwaka.
Even if they say you shall die this day, you shall survive that year and tell God that God, I'm not yet ready to die.
Unaambia Mungu hivi, Mungu siyapenda kufa, na Mungu atatenda.
And the Lord shall do things for you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii ni Hezekia, mtumishi wa Mungu.
This is Hezekiah, a servant of God.
Asema alikuwa anatembea mbele za Mungu na haki na kumpendeza Mungu.
He was walking in front of God with truth, and he was righteous before the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kusema na wewe, kama unampendeza Mungu, kama unatembea na Mungu jinsi anavyopenda,
I'm saying that you, if you please the Lord, if you're walking with the Lord the way He will,
kama unatia Mungu ku premier position, unakuwa na jinyima, unaacha kama ni kazi, kama ni wewe unafanya.
if you put the Lord in first position, and you deny yourself if it is work, on Friday you say it's a meeting with God.
Vendredi unasema ni rendezvous ya Mungu. Hata kama una transport, unapiga la mgulu.
Even if you have no transport, you walk with faith.
Wakati unapiga miguu, ile miguu yako tu,
When you start making those steps, those steps that you're making,
uko naambia Mungu, Mungu atakulipa ile hatua za miguu.
you're telling God, the Lord shall pay you for the steps of your feet.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama uko unafanya kazi ya Mungu, uko mwimbaji, uko muevangelist, sijui uko nani, acha nikwambie ya kwamba kuko wakati utakumbushaka Mungu.
When you are doing ministry, you're a singer, you're an evangelist. I don't know what you are. Let me tell you, there are times you shall remind God.
Hezekia alimkumbusha Mungu.
Hezekiah reminded God.
Kwa nini Hezekia hakukufa?
Why didn't Hezekiah die?
Nabii anamuletea.
The prophet brought unto him.
Anamwambia Isaya anakuja mbele zake.
Isaiah came before him
Anamwambia kukufa utakufa.
and said, you shall surely die.
Tengeneza maneno ya nyumba yako, kukufa utakufa.
Says, arrange your household, because you shall surely die.
Hii jipu yenye uko nayo
This earth that you have, you shall die.
itakuua. Kinanifurahisha, Hezekia hakushindanaka na mtumishi wa Mungu.
What? Hezekiah didn't argue with the servant of God.
Biblia inaambia si mtumishi wa Mungu akaleta ujumbe akaenda.
The Bible says that the servant of God brought the message and left.
Hezekia yeye kwa nini alijua kwamba niko na Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka?
And then Hezekiah, he understood that I have God, that has authority and power.
Asakaingia ukibambazi yake, akapiga magoti, akamwomba Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka.
And he turned to his wall and he knelt and prayed to God and said to God, remember.
Sijui kenye unaweza kukumbusha Mungu asubuhi ya leo.
I don't know what you have that you can remind the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaweza kukumbusha Mungu nini? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua gari, ningesema gari.
You know, we're talking about a car.
Napenda balitengeneza gari.
I love people that drive
Banatiaga na retroviseur.
side mirror.
Maana uko unaangalia viko nyuma.
Oh, they have this. I love those who make cars, they make side mirror.
Sasa ukaangalia kwenye Mungu alikutoshaka.
So when you see where the Lord has brought you from, me, myself, I am here, and you are there.
Mie peke yangu niko hapa. Na wewe uko pale. Unajua kwenye Mungu alikutoshaka.
You know where God picks you from.
Ukiangalia wa mama benjako, badada benjako, bio kwanja mahali hapa badada bamoja.
If you look at your fellow women, your fellow sisters, there are some of them are there.
Banakuwa wanaolisha mili yao.
They are selling their bodies.
Usiku ukapita pale unaona wanavala mamini.
If you stand there in the evening, you shall see them in short.
Unaona wako dada mzuri.
And you see you're also, and the Lord has brought you to himself because your body is the temple of the Holy Spirit.
Mungu anakuleta kwake. Kwa kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haiko mwili wa kuchuruza.
It is not for business.
Wewe kaka mwako mahali hapa.
You, brother that is here.
Bangine balala walevi, tunasema balala walevi.
Others slept drunk.
Wengine na leo sema ukimwi iliwakamata.
Others have gotten HIV in the night.
Lakini wewe Mungu anakuleta kwake.
But for you, the Lord has brought you to him.
Anakutosha muvile vyote.
And he has brought you from all of that.
Sasa sharti ujue kukumbua kwenye Mungu alikutoshaka.
You must learn to remember where the Lord picked you from.
Haupashe rudilia nyuma.
You're not supposed to go back behind.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama unasonga na Mungu mbele,
If you're going with the Lord forward, do not look.
usiangalie yake vya nyuma. Uone tu kwenye alikutoshaka.
Look at where he has picked you from.
Lakini usirudi yake nyuma.
But don't go back behind.
Tukasema kwamba wana Israeli kenye kilibatesa
And we say the children, what made them suffer?
banatosha, Mungu anabatosha ndani ya nchi ya Egypt.
The Lord picked them from the country of Egypt.
Egypt ni ndani ya dhambi.
Egypt is in sin.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa Mungu akakutosha ndani ya dhambi.
Now when the Lord picks you from sin, you should know that there is something he did.
Ujue kwa gharama alifanya. Ba mamako wanateseka.
There are your mothers that have suffered.
Ba papa wanateseka.
The fathers have suffered.
Ba garso wanateseka.
Youths have suffered.
Ba dada wanateseka.
Females have suffered.
Ndio tunasema nje ya Yesu ni kifo.
That is why we say outside of Jesus, it is death.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukiona Mungu anakuleta kwake, uko mwenye heri.
So if you see God bringing you to himself, you have grace.
Na ndio maana Mungu akasema kwamba aba watu batanizarau mpaka siku gani?
That is why he said these people, he said, until how long will they despise me?
Akasema Kalebu, mtumishi wangu Kalebu na Joshua, hapo ndio wataingia tu katika ile nchi ya ahadi.
He said, Caleb and Joshua, those are the only ones that shall enter in the promised land.
Tuko hapa sema shehe wote ni warefugee.
We are here, we are all refugees.
Mimi nachoka niko naenda Ulaya.
I know that I'm going abroad.
Shetani apende wache wote wa dunia wasimame.
Where the devil likes it or people like it, I shall go.
Ndaendaka. Na huku kama uko pale, sherti uko na ile tumaini.
Even you, you must have that hope that God has power.
Ujue kwamba Mungu ana uwezo na mamlaka. Ana manjia maelfu.
He has 1,000 ways.
Kama tunasimama katika msimamo,
If you're standing on the right path, he shall surely take.
atakupeleka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wakati unarudia nyuma, sikukatalia kama na bapede biko wanaenda.
But the moment you backslide, even homosexuals are going, men.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini acha nikwambia kwamba Mungu akakubeba.
But let me tell you, where with God carries you,
Shetani anapenda utoke mahali hapo kuna Mungu mzima.
I want for you to live with the living God.
Juu shetani mzima ndio anaikala mubulaya hivi.
Because the real devil is the one sitting in abroad.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unaweza fika huko unachanganyikiwa.
Now you may reach there, and then you get disorganized.
Na ndio kenye Mungu hapendi.
And that's not what God wants.
Anapenda utoke mahali hapo kuna mabagaje zote.
He wants you to live here
Wakati wazungu wanakuona wanasema tuonaga watu wawili saa vile huyu.
when that white see you, they should say, we have never seen a person like that.
Kama vile walisema Yusufu, nani tutampata kijana kama wa hivi mwenye kujaa Roho Mtakatifu?
Just like they said about Joseph. They said, who shall we get that is like this one? That is full of the Spirit of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi acha Mungu akutendee mema.
May the Lord do good.
Acha utie Mungu ku premier position.
May you put God in first position.
Kila kitu unafanya unatia Mungu mbele.
In everything you do, you put God first.
Roho yako unailinda.
And you protect your spirit.
Ndio ilikuwa somo yetu ya dimanche.
You protect your heart.
Linda roho yako kuzidi vyote unalindaka.
They protect your heart more than anything.
Na roho abailindake na vitu viwili.
And they do not protect the heart with anything else.
Roho wanailindaka na utakaso.
They protect the heart with clean.
Bule umatabia tabia wote wa mubaya huko ndani mwako.
All those behaviors that are inside, get them out of your heart.
Tosha ndani ya roho. Roho yako haiko fasi ya kuweka vitu vibaya.
Your heart is not a place to keep bad baggage.
Roho ya mtu ndio madhabahu ya hii mwili.
The heart of a person is the altar.
Wakati roho yako kuna mtukuza Mungu, Mungu anaona ndani mwako mko utakaso, utakuwa rafiki wa Mungu.
When your spirit, when your heart God, and then the Lord sees purity inside of you, you shall be a friend of God.
Ukasoma katika kitabu cha Jean 12, Jean 12:26 inasema sasa kwenye Mungu iko, kwa mtumishi wa Mungu iko, njoo kwenye Mungu na kuwaka.
And we read from John 12. John 12:26. It says, where the servant of God is, that is where the Lord.
Na Mungu anaheshimiaka watumishi wake.
And God honors his servant.
Acha nikwambie, Mungu akakuheshimia hata kama watu wanakudharau, wewe usijali.
Let me tell you, if people despise, do not worry.
Mungu anaweza acha ile madharau
God shall put aside that, that they may speak even at the end.
ili waseme mpaka kumwisho. Kama vile habari la Lazaro.
Just like they spoke about Lazarus.
Aliacha Lazaro watu waseme, mbona alikuwa rafiki wa Yesu?
He allowed people to talk and say, yet Lazarus, how has he died yet he was a friend of Jesus?
Aya anaweza kufa. Na Yesu iko.
When Jesus is there, he got sick and
Aligonjwa, Yesu akamponya. Akangoa mpaka nakufa na siku ile kwa kaburini ananuka.
he waited and died.
Kuko ingine probleme Mungu anachaka kwanja waseme waseme waseme.
There are some things where the Lord leaves people to just talk, because he has the last word upon your life.
Kwa kuwa yeye ndiye kuna neno ya mwisho juu ya maisha yako. Wakati atasema, wale wote watafunga vinywa na watajua kama kuna Mungu mzima.
When he speaks, all those ones shall keep quiet and they shall know that you have a true God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi tunaona muda wetu tunakimbia. Acha tusome neno letu la asubuhi ya leo.
Let us read.
Tasimama kisote kwa kuwa ni bendera tunataka pandisha.
We shall stand up together.
Tusome katika kitabu.